Naitwa MC Shamim Ali Mdee au Mama Chereko Originali. Ni MC katika shughuli mbalimbali. Especially mimi nimebase sana katika corporate event. Kwa hiyo shughuli zote za kiserikali ndo napenda kuwa MC. Kama una shughuli hata kitchen party, una send off, una harusi, zote hizo mimi ninakuwa MC. Nimepata umaarufu sana, naitwa MC wa kimataifa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa vile naaminika na shughuli nyingi nazofanya sana za MC ni shughuli za serikali. Changamoto zipo kama mtoto wa kike kwa sababu kwenye industry hii walianza kuingia sana wanaume. Kwa hiyo wanawake tulivyoanza kuingia kwa kidogo hawatuamini, wanadhani wanawake na changamoto, wengine walikuwa na zile aibu wakisema mbele za watu. Lakini tumeenda tukijijenga na tumejengea uwezo sana. Sasa hivi unaona kama kuna MC Lina yuko vizuri, kuna MC Mama Chereko mwenyewe niko vizuri, kuna MC Mary Kanana yuko vizuri. Kwa kweli sasa hivi ma MC wengi wamechipukia ni MC wa kike. Menina pia mnamuona MC Menina yupo naye vizuri. Kwa hiyo niwatake tu kuelekea siku ya wanawake duniani, wanawake tunaweza, hakuna ambacho tukifanya. Tumeona wanawake wengi ni wakandarasi, tumeona wanawake wengi ni maarchitecture, tumeona wanawake wengi wanasimamia vitengo vya manunuzi na ugavi. Lakini niseme tu hakuna kitu ambacho wanawake hatuwezi. Ni swala ambalo tumetofautiana, ni ile swala la biolojia ambalo hatuwezi kulizungumzia sana. Lakini sina cha kuzungumza zaidi, niseme niko vizuri, na wale wote ambao wanataka kunialika kwenye shughuli zao, is corporate event nipo nafanya, kitchen party nafanya, send off nafanya, lakini pia ni mmiliki wa Tamir Investment ambayo tunadili na vitu mbalimbali, nguo za watoto from 0 mpaka 14 years, nguo za wanawake, nguo za kina baba. Mimi ni mjasiriamali wa nguvu kama mwanamke wa nguvu kuelekea siku ya wanawake duniani. Kama alivyosema, mimi ni mwajiriwa wa PSPTB, lakini pia na kipindi cha Chereko Chereko TBC, ni pia ni MC wa event mbalimbali na pia ni CEO au wengine wanapenda kuita MD wa Tamir Investment. Kama mama mtajiuliza, pia ni mke wa mume mmoja na ni mama wa mtoto mmoja. Mtajiuliza muda wangu naupanga vipi? Ni swala la priority, lazima kama mtoto wa kike au kama mama upange ratiba yako. Mimi mara nyingi shughuli zangu nazifanya weekend, shughuli nje za mwajiri wangu. Jumamosi na Jumapili ni siku yangu ya kufanya shughuli zangu personal. Lakini pia tumefundishwa swala la kufanya delegation na kuwashape watu wafanye majukumu yale wanataka kuyafanya. Mimi leo hii hata nikisafiri kwa muda wa miezi mitatu, naelewa kazi yangu dukani inafanyika vizuri kwa sababu nimeshawaeleza na swala la customer care likoje. Na profession yangu ukifuatilia ni mtu wa marketing na public relation. Kwa hiyo jinsi gani ya communication ni mwatrain watu wangu madukani wanaweza kufanya activity zangu wakati mimi sipo. Na wateja wote wanafahamu asipokuwepo Shamim kazi zinaendelea na hamna mteja ananitafuta mimi kwa sababu watu wangu nimewafundisha wafanye vilivyo. Nikusihi tu mwanamama au wakina baba pia, tuwaruhusu wake zetu. Wanawake tuna nafasi kubwa sana, na wanawake tuna upeo mkubwa. Tunaweza tukafanya activity moja, yani zaidi ya moja. Tofauti na mwanaume akipewa kitu kimoja concentration inaishia. Mwanamke anaweza akawa anamlisha mtoto wakati huo huo anaangalia TV, wakati huo huo anafanya hiki. Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri. Changamoto ni za kawaida za kijinsia, ambapo wanaume bado hawataki kukubali kwamba wanawake tuko vizuri, na sasa hivi wanawake wengi wamejiajiri, hawataki kusumbuliwa, hawataki kupelekwa pelekwa. Nasema hongera sana wanawake wa nguvu. Na wale ambao ni single mama, wanapenda kujiita single mother, niwape moyo tu kwamba ajira ndo kila kitu katika maisha yako. Hayo mengine ni zile tunaweka urembo urembo, tunaendelea mbele. Japo kuwa na mwenzio ni kitu kizuri, lakini usipopata usife moyo, fanya kazi, piga kazi asubuhi, mchana na usiku.
Sapoti ya mme wako ipoje katika kazi unayoifanya?
Ghafla akawa inspiration
Kwa kweli mume wangu kwa sababu aliona toka kipindi hicho naanza kusoma, ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye mahusiano, ile urafiki wa zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo akawa anani-inspire kwamba unachokitaka kufanya uendelee huko. Lakini nieleze tu kwa watazamaji, mimi mtu alikuwa ananivutia sana mpaka nikawa hivi nilivyo, ilikuwa ni Mama Laura George pamoja na Betty Mkwasa. Nilifuatilia sana wakiwa ITV, nikasema na mimi siku moja nitakuwa kama wao. Mume wangu nikamweleza ndoto yangu, akasema mami, lazima ufikie ndoto yako. Na mpaka leo hii event ikitokea popote au shughuli za ofisini kwao, lazima akiambiwa swala la MC anasema kuna MC Shamim Mama Chereko. Kwa hiyo tuko naye vizuri, nashukuru. Big up QS Lemuya kwa kunisupport katika kazi zangu zote sana.
Sapoti yako sasa, umejipangaje katika kusaidia mabinti wengine ambao wanachipukia, wanataka kuwa kama Shamimu, kama ulivyosema anataka kuwa kama Betty Mkwasa?
Mimi kama nilivyosema nilitaka kuwa kama Betty Mkwasa au Laura George. Najua kuna mabinti wengi wananitumia message, wanapiga simu.
Watamani kuwa kama mimi, huwa na wasupport sana kwa kile kidogo nilicho nacho nawapatia, lakini pia nimekuwa nikiendelea nikitembelea vyuo mbalimbali kuzungumza nao, nafanya zile inspiration talks au tunasema hizi motivation talks kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba nimetoka wapi. Mimi sikupata degree tu hivi hivi. Mimi kwa kweli elimu yangu nimeenda ile ya kuunganisha unganisha, nimemaliza form 4 nikasema siendi 5 na 6, nikachukua certificate, nikachukua diploma, nikamaliza diploma, nikachukua degree ya kwanza, nikamaliza degree ya kwanza, nikachukua masters. Kwa hiyo huwa nawaelezea historia yangu ya maisha nilipotoka na mpaka nilipo na maisha yalionayo, kwamba sio kitu kidogo, lazima upate mtu wa kukusukuma na wewe uwe tayari kukifanya. Nitazidi kuendelea shule mbalimbali kuwa support, na pia Mwenyezi Mungu akijalia nitafungua Tamir Investment Foundation ambayo nitakuwa nasaidia watu mbalimbali wenye vipaji tofauti tofauti, specific wa kina dada, nitawasaidia sana sana.